Bidii kazini. Utawapata wazalendo hawa wamejitosa kufa kupona. Samuel Wambua na Abdalla Kioko ni wahunzi wa jiko wanaosona kwa kutumia mabati kuukuu wajiondoe kwenye safu ya ombaomba.
Nafanya hii kazi ya majiko, kutengeneza majiko wa kupika nyumbani. Tunaanza na hii majiko wa kirei ile ndoko, alafu tukarudi tukapindua nini system, tukaanza kufanya na hii ingine ya kuweka utongo, alafu inatumia kuni, inatumia makaa.
Kazi yenyewe tu ndio najua na naipenda, so unapata kufanya kazi ingine kwangu inakuwa na kibarua kigumu sana, lakini hii mwenyewe naipenda sana.
Samuel anaenzi kazi hii wala hasiti kufafanua kinachomsitiri kwenye biashara hii.
Ile kuni huko tunaona ikitumiwa vibaya, na ile majiko ya zamani, ile mawe matatu ya kuwekelea kuni, tukaona hiyo inatumia kuni mingi. Kwa hivyo tukapindua hii, tukitengeneza hii tunaweka kuni kidogo, unakata ile mti, alafu ile kubwa unachoma makaa, alafu ile kidogo unakatakata, ukiweka makaa ikiisha unaweka kuni kidogo, chakula inaisha. Alafu hiyo ndio tukaona ni kazi ya haraka na haitumii kuni mingi, ndio tukapindua hivyo.
Ni kazi ambayo inahusisha utumizi wa mikono na hivyo wawili hawa hata baada ya mabati kuwakatakata mikono wamesimama kidete kuiendeleza kazi yao.
Kuna mtu alinifunza tangu nitoke shule darasa la nane. Mimi sijasoma sana, tangu darasa la nane nilipotoka nilijiunga tu na jua kali, na kidogo naona inanifaidi kwa sababu inanilishia familia, inanisomeshia, ijapokuwa kuna challenge za hapa si hapa.
Hii kazi inanisaidia kwa sababu hakuna mahali ingine napata kazi, sababu hii ndio nimezoea na ndio nimelea watu wangu naye.
Na wanapoelekea nyumbani jioni, ni matumaini yao kwamba juhudi zao zimezaa matunda na ni mwanzo tu wa mkoko kualika maua. Hawabanduki ng'oo.
Naienzi na naipenda na ni nzuri. Kwanza ukiwa na capital vizuri, watu wale wana capital vizuri, at least unaona mtu yuko na potential mpaka mtu ananunua gari yake.
Dunia ni msitu na kila mtu msituni kutafuta njia za kutoka kwenye msitu, ila sio wote hufanikiwa, kwani bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Joy Nzula, Undugu TV.